Familia yangu inanipa ushirikiano mkubwa sana tu, kwa maana ya mume, lakini pia watoto, maana watoto nao lazima waelewe kwamba mama sasa hayupo kama hivi miezi miwili yote huko kwenye majukwaa, kwa hivyo hawapati fursa ya kuwa na mama kila wakati. Lakini familia inanipa ushirikiano mkubwa. Siku niseme wazi, ni shida kidogo kwa sababu wenzetu walikuwa wanafikiri hiyo inaweza kuwa ni fimbo kwamba labda mume ameachwa hivi au Tulia ameachika, lakini hayo mambo ni maisha binafsi ya mtu, na mimi sikutaka kulizungumzia hilo zaidi ya kuwashangaa kuwaona ni watu wa ajabu wanajadili mambo ambayo hayahusiki na uwakilishi, kwa sababu kule bungeni ninapoenda mimi kuwa mwakilishi hamna kiti kilichowekwa kwa ajili ya mtoto, kwa ajili ya mume, ili sasa tuongozane huko bungeni kwamba hivyo viti vitakaa wazi mume kama hakuwepo au mtoto hakuwepo. Kwa hiyo hilo limenisikitisha kidogo, lakini nikajua kwamba ndio watu wakikosa hoja wanaanza kujadili mambo kama hayo, na pengine wako ambao walitarajia labda angepandishwa jukwani siku moja, jamani, huyu anayemuulizia huyu hapa. Hapana, mimi ndio mwanasiasa kwenye familia yangu na watu wengine hawahusiki kabisa na siasa, na kwa hivyo sina sababu ya kuanza kuelezea mume wangu jamani amekuja hapa leo, huyu hapa, walikuwa wanasema sina. Mume wangu yupo ananipa ushirikiano mzuri na hana wasiwasi na mimi. Na hao ambao walifikiri pengine kwa kusema hivyo italeta picha gani, hakuna picha inayokuja. Mimi ndio mwanasiasa kwenye familia, yeye sio mwanasiasa wala watoto wangu sio wanasiasa. Zaidi kujikita kwenye hoja kwa maana ya kueleza mambo gani niliyoyafanya na mambo gani natarajia kuyafanya kwa ajili ya Mbeya mjini na mambo gani tutashirikiana kwa pamoja. Na kwa muktadha huo, muda ule usingeweza kutosha kuanza kueleza hayo mambo ya mimi mwanamke, mimi mwanaume, lakini wananchi wanafahamu wazi tangu mimi nianze kushirikiana nao kwamba mimi ni mwanamke, sijawahi kujiita mwanaume wala kujinasibisha na wanaume. Wanafahamu mimi ni mwanamke. Na kwa hivyo ukisema kwamba pengine huyu ni mwanamke msimchague, unaonekana wa ajabu tu, kwa sababu we mwenyewe ulizaliwa na mwanamke. Kama mwanamke aliweza kukulea kwa miezi 9 tumboni, lakini ulipozaliwa ulikuwa huwezi kufanya kitu chochote, na mama yako akakulea kwa heshima zote. Sasa leo unakuja kumletea dharau mama yako ukifikiri kwamba pengine ukimsema vibaya Tulia, dada yako hayumo, mtoto wako wa kike hayumo, au mama yako hayumo, shangazi yako hayumo, mke wa kaka yako hayumo. Hapana, sisi ni jamii, lazima tuheshimiane na ni vizuri kila mtu akatunza heshima ya mtu mwingine. Sisi tumekuwa tukifanya kampeni ambazo tunawaeleza watu mambo ambayo tumeyafanya na tunakusudia kuyafanya, lakini watu wametupokea vizuri, kwa hiyo tunawashukuru sana. Mikutano tangu tulipoanza tulianza vizuri, lakini kadri siku zinavyokwenda imeendelea kuwa mizuri zaidi, kwa sababu sasa watu wameelewa kwamba Chama cha Mapinduzi tunazo sera, tunazo hoja kwa ajili ya maendeleo ya wanambeya mjini kwa kata zote 36. Sasa tofauti labda na wenzetu wao wamekuwa wakijadili labda watu wanaonekana vipi na wanatukana watu, wanajadili maisha binafsi ya watu, lakini sisi tumewaeleza hoja za Chama cha Mapinduzi kwa maana ya ilani yetu ya uchaguzi ya 2020 mpaka 2025 tunawaahidi nini wananchi. Kwa hayo yamewaletea wananchi matumaini, lakini pia kwa yale ambayo tumekwisha kuyafanya tumewakumbusha wananchi, kwa sababu wao tumefanya nao hayo mambo. Kwa hiyo wameelewa tofauti ya sisi na watu wengine ambao wanagombea. Sisi tuko karibu na wananchi, tunashirikiana nao katika mambo ya kijamii, mambo yote, wakiwa na michango na sisi tupo, wakiwa na misiba na sisi tupo, wakiwa kwenye shughuli za maendeleo na sisi tupo. Kwa hiyo wamegundua kwamba sisi tuko karibu nao zaidi kuliko watu wengine ambao wanatafuta hiyo fursa. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio imekuwa siri hasa ya kufanikiwa kwa mikutano yetu. Nimeshazipitia kata zote 36. Baadhi ya kata nimerudi huko mara mbili kwa sababu ya kuangalia ukubwa, kwa maana ya jiografia, kwamba ulienda upande huu hasa upande huu pengine hawakupata fursa watu wote. Lakini pia wakati mwingine ni kwa ajili ya kusisitiza jambo fulani. Kwa hiyo nimezipitia kata zote na nimeziona changamoto zao wanazozipitia. Zingine wao wamenijulisha, zingine nilizifahamu kabla. Kwa hiyo kwa ujumla wake miundombinu labda ningesema ni kipaumbele cha kwanza. Miundombinu ni shida sana kwenye kata nyingi sana.
Yaani barabara ni hazipitiki. Sasa hivi tunaingia kwenye kipindi cha mvua, basi ni changamoto kubwa sana. Sasa hapo ningeweza kutaja baadhi ya kata. Tuna kata yetu kubwa kabisa ya Iyela, miundombinu ya barabara haiko mizuri. Hata barabara yetu kubwa kabisa inayoanzia mali asili mpaka kule shuleni ina hali mbaya. Kwa miundombinu haiko vizuri. Sehemu nyingine ni madaraja kama kule Mwasanga, daraja lile ni tangu lianguke halijaweza kufanyiwa kazi, lakini sasa mimi nimejitahidi kufuatilia na watu wa kule wanaelewa kwamba tunafuatilia kwa karibu. Watu wa TARURA wameshaanza sasa vipimo na watalifanyia kazi. Kwa hiyo kwa kushirikiana huko na wananchi tunaona changamoto zao, zingine wamenieleza, zingine nimeziona mwenyewe. Kama hizo za madaraja nimeziona mwenyewe na za barabara nimeziona mwenyewe. Lakini pia ukienda mfano mwingine ni kata ya Ilemi, nayo ina hali mbaya sana kwenye upande wa barabara. Yaani mpaka gari, yani kufika sehemu ambayo ilitakiwa uchukue dakika 5 unaweza kuchukua nusu saa kwa sababu ya mashimo yaliyopo huko. Na hizi barabara ni kubwa sana kwa maana ya kwamba wakazi wa huko ni wengi mno. Kwa hiyo wote wanahitaji, wanatumia hizo barabara tatu kubwa ambazo ziko Ilemi. Kwa hiyo kwa msingi huo unaweza kuona kwamba hizi kampeni zimenisaidia kufika mbali zaidi, kwa sababu hizo kata nilikuwa nimeshafika kabla hata ya kugombea. Lakini kimsingi hizi kampeni sasa nimepita maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo changamoto za barabara ziko maeneo mengi, lakini pia Itagano barabara yao kubwa nayo inapitika, lakini bado haijajengwa kiwango cha lami. Ukielekea Iziwa kwa maana ya barabara inayounganisha Ghana, unapita Nonde unaelekea Nsoho mpaka Iziwa, ni changamoto kubwa. Kwa hiyo katika mazingira hayo wananchi tukizungumza nao hizi habari wanatuelewa sana. Lakini barabara nyingine kubwa ni hii ya kutokea Kalobe kuelekea kule Itende, nayo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kata zote kimsingi zina changamoto kubwa sana za miundombinu. Nimeziona changamoto zingine, wako kina mama, wako vijana ambao wangehitaji kupata mikopo, wako pia kina baba wangehitaji kupata mikopo ili waendeleze biashara zao, lakini hawajawahi kupata hiyo mikopo. Kwa hiyo sisi katika eneo la uwezeshaji wananchi kiuchumi tumejipanga kufanya hivyo. Kwa hiyo tunapowaeleza wananchi haya, wanajua kwamba changamoto zao tunazifahamu, na kwa hivyo tumeziona maeneo mengine shida ni umeme umefika lakini haujapelekwa, kwa maana ya nguzo hazijawafikia wananchi kila mahali ambako kunahitajika. Sehemu nyingine changamoto kubwa ni maji. Kwa hiyo kipaumbele kikubwa ni miundombinu, halafu tunafuata haya maeneo mengine, kuna elimu, kuna afya, yote hayo tutayafanyia kazi. Wananchi kwa kweli, kama nilivyokuwa nasema kwenye mikutano, tuombeane uzima na afya. Sisi tumejipanga kuwatumikia kwa bidii sana. Ukiangalia kazi tulizozifanya, pamoja na kwamba tulikuwa hatuna huo mfuko wa jimbo, sisi fedha zetu zinazidi hizo za mfuko wa jimbo hapa. Kwa hivyo mtu akieleza kwamba kwenye elimu labda ametoa milioni labda 120, sisi tutasema kwenye elimu tumetoa zaidi ya milioni 400. Sasa maana yake sisi juhudi yetu ni kubwa. Na sasa kwa sababu walikuwa hawajatupa kura bado wana Mbeya, na sasa ndio tunawaomba kura, tunaamini kwamba wakitupa kura wana Mbeya, juhudi yetu ya kazi itaongezeka. Na kwa hivyo tukichukua huo mfuko wa jimbo na hizi fedha nyingine ambazo sisi tunajiongeza wenyewe, sisi tunatafuta wenyewe, basi maana yake maendeleo yetu yataenda kwa kasi zaidi kuliko kugawanya hizi rasilimali tulizonazo. Chama kwa kweli kinajitahidi sana kufanya kazi vizuri, viongozi kwa maana ya ngazi zote, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya. Na bahati nzuri ni kwamba hii wilaya pia viongozi wa mkoa wengi wako hapa hapa na ofisi zao ziko hapa. Wanajitahidi kufanya kazi nzuri na kwa kweli wanashirikiana vizuri kabisa. Mimi binafsi wamenipa ushirikiano mkubwa hata kabla sijawa mbunge wa hapa. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana, lakini haya ya kuongeza idadi ya wanachama, ni wapongeze viongozi wangu kwa sababu hata yale mapendekezo ambayo unakuja nayo, kama huna ushirikiano mzuri kutoka kwa viongozi, maana yake utapata changamoto katika kuyafanya. Lakini tumeshirikiana vizuri kwenye shughuli za kijamii, viongozi wangu wamekuwa wakishiriki, ama wakati mwingine hata kama hawakushiriki, lakini wanafahamu kwamba kazi zinafanyika wapi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata wao kuzisemea hizo kazi kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaijali jamii, wanawajali watu. Bwana, mimi naamini baada ya huu uchaguzi utakuwa umetuweka pamoja zaidi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na tutaendelea kufanya kazi ili yumkini wakazi wote wa Mbeya wahamie Chama cha Mapinduzi. Kwanza ni waombe kesho wajitokeze kwa wingi, watoe kura kwa Mheshimiwa Rais wetu ambaye pia ni mgombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na waomba hivyo kwa sababu yale ambayo ameyafanya ni kwa uchache, na alikuja hapa kwetu kupiga kampeni kuwaomba kura wananchi na wakamkubalia kwamba watampa. Yale aliyoyaahidi ataweza kuyatimiza tukiweza kumchagulia pia mbunge ambaye ni mimi ninayezungumza, lakini pia madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nionavyo, naona kwamba rais atashinda hapa Mbeya mjini kwa zaidi ya 90%, kwa sababu watu wamempokea vizuri yeye mwenyewe alipokuja, lakini pia wanayapokea vizuri yale tunayowaeleza kwamba rais amefanya hivi kwenye eneo la elimu, rais amefanya hivi kwenye eneo la afya, rais amefanya hivi kwenye miundombinu. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri na watu, yale mapokeo yanakupa picha we kama mwanasiasa, kama mgombea, kwamba watu wanakuelewa kiasi gani. Na mimi naamini watu wametuelewa sana na watamchagua kwa kura nyingi sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia watanichagua mimi kuwa mbunge wao, mimi Tulia naye Tulia bungeni kwa kura nyingi sana, lakini pia watawachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi wote kwenye hizi kata 20 ambazo zina uchaguzi. Connection ni muhimu, ni kwa sababu lazima kuwe na muunganiko wa mawazo, wa mawasiliano katika ngazi zote za uongozi. Sasa ngazi ya udiwani, ukileta diwani wa Chama cha Mapinduzi ni rahisi zaidi kuwasiliana na mimi kwa sababu nitakuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ukinipa kura mimi nikapita kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ni rahisi zaidi kuwasiliana na rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi tunao utaratibu mzuri wa mawasiliano. Sasa kama kuna changamoto kwenye kata, kama mimi nikishindwa kuitatua, ni rahisi kuipeleka kwa rais. Kwa nini? Kwa sababu rais ni wa chama changu, kura tulikuwa tunatafuta wote, wote tulikuwa tunazungumza lugha moja, na hata hizo changamoto sote tulikuwa tunazungumzia hizo katika maeneo tofauti. Kwa hiyo ukisema kwamba mbunge wa connection au dada wa connection au mama wa connection, ni kwamba mimi sasa nitakuwa kiungo kati ya hawa madiwani na watu wao ambao watakuwa wamewachagua, na pia mimi nitakuwa hapo katikati kupeleka habari zao bungeni, lakini bungeni kama hazikuwezekana basi kuzipeleka kwa rais ili rais aweze kutusaidia. Kwa hiyo mazingira hayo ndio naitwa mama wa connection, kwa maana ya kwamba nawaambia waweze kuchagua madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na pia rais wa Chama cha Mapinduzi. Sasa katika lugha iliyozoeleka hayo yanaitwa mafiga matatu, kwa maana ya kwamba chakula huwezi kupika katika mafiga mawili, chakula kitamwagika. Kwa hiyo inabidi upike kwenye mafiga yaliyokaa matatu, na ndio maana madiwani CCM, mbunge CCM na rais CCM. Lakini pia tumekuwa tukitumia maneno ya kujiongeza kwamba dada wa kujiongeza, kwa maana ya kwamba unafanya bidii kwenye kushughulika na changamoto za watu, hukai tu unasubiri mpaka serikali ifanye, serikali ifanye. Kwa katika muktadha huo kujiongeza maana yake ni kwamba unaenda mbali zaidi kuliko yale ambayo pengine yalikuwa ni matarajio hata ya wale unaowaongoza. Na mimi ndicho nilichofanya. Ndio maana mchango wangu kwenye elimu ni mkubwa hata kuliko mfuko wa jimbo, na hata mchango wangu kwenye afya ni mkubwa kuliko mfuko wa jimbo, kwa sababu hapa ningeanza kutaja mifano kwenye afya, mfuko wa jimbo umechangia milioni 12. Sasa mimi kwenye afya peke yake nimeshachangia milioni 76. Hapo hujaweka bima. Ukiweka na bima zinaongezeka tena, zinakuwa karibia milioni 150. Kwa mazingira kama hayo unaweza kuona kujiongeza ni kwamba unatafuta majibu ya zile changamoto zilizopo kwa kutumia bidii ili ndugu zako wale waweze kuondokana na hizo changamoto badala tu ya kukaa na kusubiri serikali. Basi kwa jimbo la hapa Mbeya mjini watu waliokuwa wamechukua fomu ni 34, halafu 33 wakarejesha fomu. Kwa hiyo tukaingia kwenye mchakato, lakini siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 zilipigwa kura na wajumbe ambao kwa wingi kwa 96% mimi nilikuwa ndo nimekubalika kwa wajumbe, lakini wenzangu na wao sio kwamba wao hawakukubalika, lakini ni kwamba kwa kipindi hiki wajumbe waliona pengine mimi ndio niongoze hilo gurudumu. Lakini sasa umeuliza kuhusu ushirikiano. Ushirikiano umekuwepo mkubwa sana, kwa maana ya kwamba wale wagombea kuja kushiriki kwenye zile kampeni za watu tunazoenda, yani kwa maana ya mikutano ya hadhara, lakini pia hata hizi kutafuta kura huku mtaani wamekuwa wakitafuta kura za Chama cha Mapinduzi ngazi zote, ngazi za madiwani, mbunge na Rais. Kwa hiyo kuhusu ushirikiano hilo halina wasiwasi, na wengine wamekuwa wakihudhuria mikutano yetu yote, wengine kwa sababu ya majukumu ya kazi wanahudhuria michache, lakini kuhusu ushirikiano hilo halina wasiwasi kabisa, na wao wamejitoa sana, wengine wamejitoa hata kifedha kuonyesha kwamba huu mchakato ndani ya chama ulishaisha, sasa kazi ni moja ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Wameifanya hiyo kazi kwa moyo, na mimi napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana wagombea wenzangu kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya, lakini pia walioifanya ya kukubali uhalisia na wao kuona sasa ni kazi ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi.
Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi? Taasisi ya Uhasibu TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.